Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale wanapohisi au kumtilia shaka mtu yeyote ambaye anamiliki silaha kinyume cha sheria. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Bi Sofia Mjema, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kukabidhi zawadi na vyeti kwa askari wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam waliofanya vizuri katika kazi zao.
Ijulikane pia kwamba kama unatumia silaha ukifikiria kwamba haujulikani, unaweza kuwa unapewa muda waweze kukamata red handed, kwa sababu jeshi la polisi linatumia vithibitisho. Kwa hiyo hata wewe unayeficha, unamjua jirani anaye silaha ndani ya nyumba, unamjua mwanao ana silaha, unamjua kaka yako ana silaha, dada yako ana silaha, kinyume na utaratibu, na bado unamficha, na wewe pia utakuwa ni mhalifu.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa dini nchini Tanzania wamewataka wanasiasa nchini Tanzania kuacha kutumia majukwaa ya dini kisiasa ili kuepuka kuwachonganisha waumini wao. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam katika mahojiano na Kurasa, viongozi hao wamesema kwa sasa hali ya amani bado ni ya utulivu, ila kila Mtanzania ajitahidi kuitunza.
Sisi viongozi wa dini haturuhusiwi kukaribisha wanasiasa kufanyia kampeni ndani ya misikiti au kanisani. Unajua, ukiwa baba alafu karuhusu vita ambavyo ni vya watu wengi, utakuwa sio baba tena. Kiongozi wa kiroho ni baba wa wote, na wewe ni mshirika wa mimi. Hata kama huabudu kanisani kwangu, lakini mimi ni kiongozi wa viongozi wote, hata wa siasa. Kwa hiyo mimi natakiwa nisimame kama kiongozi, nisihusike mahali popote.
Yale matukio ya kutisha hatuyasikii sasa hivi. Na hii yote ni kwa sababu ya ushirikiano wa ile dhana ya ulinzi shirikishi, dhana ambayo kila Mtanzania anajiona kwamba naye ni sehemu ya amani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waandishi wa habari kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati wameshauriwa kutokukubali kurubuniwa na wanasiasa kwa lengo la kutaka kupata nyadhifa za juu serikalini, kwa kuwa kufanya hivyo kunahatarisha amani katika nchi nyingi za Afrika. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi inayojishughulisha na utatuzi wa migogoro barani Afrika, Bwana Cosmas Bahali, wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari wanaoandika habari za migogoro katika nchi 13 za ukanda wa maziwa makuu na pembe ya Afrika. Bwana Bahali amesema wanasiasa wamekuwa wakitumia vyombo vya habari kwa lengo la kutaka kupata madaraka, huku baadhi yao wamekuwa hawaangalii maslahi ya nchi kutokana na uchu wa madaraka.
Ni sharti vizuri wakaweza kupata kufanya kazi kwa wanaita Kiswahili wanasema namna gani? Professionalism Kiingereza. Lazima walenge kwamba mimi mwandishi wa habari miko yangu ni hii. Usitekwe kwa sababu mmiliki wa vyombo vya habari anakusukuma au serikali au chama kigeni wanakusukuma. Wewe simama kwenye kazi ambapo wewe utaalamu wako unazungumzia.
Ni nafasi nzuri kwetu sisi kama waandishi habari, na nafikiri mada ambayo waandalizi waliandaa ni nzuri sana katika vipi kuepusha ama kuepuka kutokea kwa migogoro. Yaani sisi pia tuna dhamana hiyo ya kuweza kuwahabarisha wasikilizaji wetu, watizamaji wetu ili kuepuka migogoro katika nchi zetu.
Burundi ni nchi ambayo ina migogoro mingi tangu mwaka 1993. Ni kwamba hata sasa migogoro bado inaendelea. Hivi tu majuzi mwishoni mwa mwaka kuna kikundi ambacho ni cha waasi kimetaka kulifanya shambulizi Burundi, na hivyo kimeweza kukabiliwa na jeshi, na hii ni migogoro. Licha ya hiyo migogoro, kuna migogoro pia ya ardhi ambapo Burundi ni nchi ndogo alafu ina waraia wengi, na halafu sasa Burundi, katika asili ya Burundi mtu ni mtu ambaye yuko na ardhi. Sasa hiyo ni migogoro, na nasema kwamba mafunzo kama vile haya ninayapata hapa yatakuja kunisaidia mimi kama mwandishi wa habari nijue jinsi gani nitaelimisha wale raia wa Burundi waachane na mambo ya migogoro.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.